Dawa zenyewe ni majani ya mbafubafu, majani ya mbaazi na majani ya mkone. Tena mkone huo ule mkone wa kiume. Mkatunde na mkirudi hivyo hivyo. Na mimi siondoki hapa. Manake masharti ni ukitumana ukae hapo hapo mpaka hizo dawa zije. Haya, nendeni.
Sawa.
Nendeni. Mimi niko hapa.
Haya, sawa.
Mfuatilizie vizuri hayo masharti.
Haya.
Mwambie Pendo.
Uko poa?
Uko chonjo? Vipi mama yupo?
Mama hayupo, lakini siwajua atabiriki. Atakuja tu wakati wowote.
Unajua mako mimi namuogopa sana.
Ah, usimwogope sana.
Hawa mama wa sasa.
Samahani. Mama, yale maneno yangu niliyokuambia uliamua kuyapuuzia kabisa, usatilie maanani.
Hivi we mzee, ni mara ngapi mimi ninakukanya kila siku usitufuatilie mambo yangu?
Mimi nakwambia hivi, hichi kijiji mimi nakijua ndani na nje. Hivyo basi, kwa kuwa umeamua kunipuuzia, utajua mimi na wewe nani aliona hili jua la kimbele.
Kwa hiyo ndo utanifanya nini?
Hiyo siku itakapofika ndipo jibu litakapopatikana.
Acha nikwambie, mimi siwezi ongea jambo mara mbili. Nikiongea nimeongea na huwezi nitishia wewe mzee.
Si ati nakutishia, nakwambia tu ule ukweli. Hiyo siku itakapofika tutajua mimi na wewe.
Mimi nakuagizia nenda ufanye chenye unataka.
Tungojee hiyo siku.
Sawa.
Ah, vipi? Mbona umeniita huku?
Nikuja hapa kwa sababu ya swala la Shebe.
Shebe ana nini tena?
Vipi hali yake?
Ah, Shebe kusema hilo kweli, mimi tangu jana yani sijamjulia hali. Yani nimekutana naye tu pale jana basi.
Sasa unalipangia nini? Ama kufikia tangia jana mpaka sasa hii umewaza nini cha kumsaidia?
Kusema hilo kweli, yani kwa sasa sina msaada wote. Sijui yani nifanye nini.
We, wacha utoto bwana. Yaani tangia jana mpaka sasa wasema nini, hauna wazo lolote wala hauna msaada wowote. Ukumbuke ni jembe lako lile.
Nalijua hilo lakini sasa wataka mimi nifanye nini?
Sasa hapa lazima ukae na akili ya kuifikiria kuhusu ile swala na tunafanyaje na tunafanyaje. Umeelewa? Maana hili si jambo dogo hili.
Wewe si lakini wamjua mamangu tayari. Haezi kabisa kanipatia huo wakati wa kwenda huko kina Shebe.
Ah, mjomba.
Haya mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba.
Ah, naenda kufunga funga mlango.
Umechelewa sana mjomba.
Ah, shughuli mjomba, lakini pia mimi nashukuru nimejibidisha nimefika.
Okay.
Lakini mjomba, leo ulivyokuwa naja hivi kwako, nimepishana na mzee Simba hapo chini bondeni.
Simba huyu huyu.
Mzee Simba. Cha kushangaza nimempatia salamu lakini hakunijibu lolote. Amebaki kuniangalia tu.
Kwani kwa nini?
Ndio siwezi jua, pengine kuulizia, pengine mimi nina uhasama naye ama
Achana naye. Unajua wazee wa siku hizi inaweza kuwa hata amekosana kwake huko. Sasa hasira zote amebeba na mwaga barabarani tu kwa njia ya kila mtu kwake yeye ana hasira. Achana naye, na hata kama analo, achana naye. Kila mtu ataenda barabarani.
hata kama mjomba, lakini mimi mjomba je kusalimia tu habari yako mjomba, lakini ubaki kuniangalia kunitizama tu, usiongee lolote, unaangalia juu mpaka chini.
Achana naye. Wachana naye. Unajua wazee wa siku hizi wale wale, achana naye. Achana naye. Si
Pata hivi. Sawa mjomba, basi mimi nilikuwa nimekufuata ili tuende kule mahali basi.
sawa, hata mimi niko tayari mjomba, twende.
Ah, sawa.
Hili swala si zuri. Jana alikuwa Shebe.
Leo ama kesho naweza kuwa mimi, ama kesho kutwa wewe. Eh? Hem, jaribu kufikiria hii jambo si zuri. Wajua mtaa mimi sielewi mambo yake. Lazima.
Lakini kaka, nalitambua hilo, sina msaada wowote kwa sasa. Yaani natamani sana kumsaidia hata sasa. Lakini sijui nifanye nini.
Sawa. Mimi nalo wazo
Huku nakuona nkuzuri.
na uwezo wa kukusaidia. Umenipata?
Ndio.
Ila naomba unipe muda kidogo. Ile si hali nzuri, lakini naomba unipe muda kidogo nione vile nitakavyokusaidia kuhusiana na ile swala. Maana hapa mtaani vile nikiangalia hivi, mambo hapa si mazuri.
Utakuwa umenisaidia sana.
Hapa kuna maswala fiche yanaonekana na chapa chapa hapa. Itabidi tukae makini, lakini wewe nipe muda, nitakwambia kile tutafanya.
Sawa, sawa.
Sawa dadangu? Sasa haina shida.
Si mzee Simba. Niliwaambia huyu mzee ni mchawi na hawakunielewa. Haki ya Mungu leo lazima nifuate nikamwona nafuata nini.
Jamani, kwema huko? Ah, kwani leo mmekuwa mabubu? Ah,
Mama na nini huyu?
Hebu achana naye. Achana naye twende zetu.
huyu msichana mbona, wewe msichana mbona unizoea vibaya hivyo?
Niache mwanzo nimrudishe akamwonyeshe mama.
Achana naye, hebu twende zetu. Muache twende zetu.
Ah, wewe msichana wewe, tapambana na wewe.
Lakini mwanangu atapona kweli kama dawa zimegeuka hivi? Hatukuna dawa hizo sisi.
Lakini masharti mmefuata?
Mwanangu atapona kweli?
Hamjafuata masharti vile nimewaagiza. Hamjaongea na mtu huko.
Yule mwanamke pale.
Kidoti.
Mmepatana na Kidoti hapo njiani. Basi ndio sababu hii. Lakini nyinyi mmeongea naye, mlikuwa ni mwachane naye.
To, basi wewe nakutuma wewe kuku mweupe. Na kuku mweupe anapotumwa kazi yake huwa anafanya kwa haraka. Basi nakutuma ndani ya boma la yule mama niliyempa mambo yangu yote akayapuuza. Basi hivyo ninavyokutuma wewe pale ndani ya boma ukapavuruge, pasiwe na amani, hakuna atakayeelewana na mwenzake. Wewe ni kuku mweupe, pasielewane na mtu mpaka wakati mimi nitakapokutoa ndani ya hili boma. Wewe basi naamini kwamba utanifanyia kazi yangu kwa haraka. Watanitambua mimi ni mzee Simba.
Mama! Mama! Mama!
Salama.
Mama, angalia mama kidude kile.
Nini?
Na kalamu nyeusi.
Kidude cha uchawi?
Mama hukioni mama.
We mtoto wewe. Ha? Kiko wapi kidude hapa? Mbona sikioni mimi?
Mama antanie mama.
Tangu lini?
Mama tena sitaki mama. Mama angalia kidude kile pale mama, kina unyoa kidude cha uchawi kile.
We mtoto. We mtoto. Kidude kiko wapi hapa? Sioni kidude mimi hapa. Mbona sikioni mimi?
Mwangalia hapo mama.
Hakuna kidude hapa.
Hakuna kidude?
Mbona sikioni?
Hichi hapa mama kidude.
Mwanangu, sioni kidude.
Angalia vizuri basi mama.
Mbona sikioni mimi? Sioni kidude hapa. Hakuna kidude hapa.
Mambo ya mtoto wako wewe niwachie mimi. Mimi ndo nitadili nayo na nitamalizana nayo. Ninyi chukueni hii leso yenu muende zenu. Huko yao mengine niwachieni mimi.
Shika wewe basi sasa, maana mimi hata sielewi tena.
Mama kidude kile pale mama kidude.
Kidude kiko wapi hapa mwanangu? Mimi sioni kidude hapa.
Mama cha masiara, angalia vizuri mama pale chini.
Kidude gani sasa?
Makubwa mama hayo. Kidude kilikuwa hapo sasa hivi kimepotea.
We mtoto, kwani umeanza kuchanganyikiwa ama ni nini?
Mama kidude kilikuwa hapo ninaona sasa hivi mimi na macho yangu.
Na wala sioti mama.
Aya, sawa. Sasa mimi naangalia kidude sikioni, mara kidude kimepotea. Kidude gani hiki kidude?
Nakwambia kidude chochote kina nguo nyekundu, nguo nyeupe, nimeona mama hapa hapa.
Wewe mtoto, mbona unanishangaza wewe?
Na wala sikutanii mama, ukweli tena nimekiona hapo hapo.
Wapi hapa? Sasa mimi mbona sikioni?
Mama wala sikutanii na sikutanii mama, nakwambia kweli kidude nimekiona hapa.
Hii mwanangu. Makubwa haya. Haya, ni sawa. Acha tutajadiliana, tutaona venye itakuwa. Sawa.
Sawa.
Hebu ingia ndani uoshe uso mwanangu.
Wewe Hamisi, Hamisi, Hamisi. Hamisi! Wewe Hamisi. Wewe ndugu yangu. Vipi bana, pia utakuja kufa wewe mtoto wa kiume. Mbio uenda wapi tena?
Niache.
Wenzako wanafanya mazoezi asubuhi. Ah, mbio hizi ndugu yangu.
Bro, niache. Niache mimi niende zangu.
Nikuache ukimbie ama nikuache ufanye nini sasa? Sababu sikuelewi.
Mimi niliyaona kule mtaani. Yaani niliona kule mtaani.
Sasa huku watoka mtani ama watoka mtoni huko wewe?
Mimi nakwambia mtaa una mambo mengi.
Ah, huku ni mtoni si mtaa huku.
Yaani leo nimemwona mzee Simba kabisa akipotea. Mzee Simba ni mchawi.
Jamani, tena hiyo habari ya Salama mnayo kweli?
Habari gani tena jamani?
Salama yatolewa posa nani?
Salama.
Salama eh.
Huyu mamake na mjombangu ni mtu na mtu wake.
Salama huyo huyo mmoja, huyo.
Hebu ngoja, au mambo yatafanyika kweli?
Yatafanyika.
Na uchawi huu?
Ni kuomba Mungu tu.
Sasa sinywa nini wewe?
Wacha niwaambie, nyinyi mbona mwashiriki haya mambo? Kwa nini yasifanyike?
Hichi kijiji chetu mwakijua. Aya, ni tuombe Mungu tu Salama hata namhurumia.
Nyinyi bana muamini ushirikina sana.
Sasa Hawa, kama ushirikina upo si upo nawe?
Upo eh? Hivi mamako hajakwambia eh?
Mimi siamini ushirikina. Nyinyi na mamangu ndio muongee kuhusu ushirikina, lakini mimi ushirikina
Hivi mamako ni mjinga kwamba hajui kama ushirikina upo?
Jamani, muamini ushirikina sana.
Mwambie.
Na mumuamini Mwenyezi Mungu, nyinyi ni ushirikina ushirikina.
Upo.
Kuamini tuamini, lakini kama upo si upo nawe?
Tuamini. Upo.
Upo ushirikina.
Hatuwezi kataa, upo na upo.
Yaani tu ni tuombe Mungu kama yani hiyo ndoa basi itafungwa, hiyo harusi itafanyika, tuombe Mungu.
Na ifanyike kwa salama.
Mjukuu wangu yuko wapi?
Mjukuu wako yupo.
Yuko wapi? Mbona simuoni?
Yuko kule ndani.
Mwite basi.
Salama. Salama mwanangu.
Abe mama.
Njoo malikia wangu.
Mama.
Kwani ulikuwa wapi mwanangu?
Nilikuwa ndani mama.
Ulikuwa wafanya nini?
Nilikuwa ndani mama, ninatulia mwenyewe na keti.
Na mbona usalimia je?
Ah, mama, hebu niambie ulichoniitia kuna nini?
Mwanangu. Hata babu yako na huwezi msalimia?
Ah, mama, hebu niambie bana, muda wazidi kuyoyoma.
Baba, mjukuu wako huyu.
Umekuja? Mbona ulikuwa unakawia namna hiyo bwana? Salama. Salama.
Nilikuwa huko ndani baba.
Ah, kwa waoga. Yaani kuna wageni. Sasa wageni washakuja.
Wageni? Wageni kina nani?
Hawa si wa kwangu nyumbani, hawa ni wageni. Na tena wanasema ni wageni wako.
Ah, siwajui mimi. Siwajui.
Ah, we, wacha kusema mambo uchawi ndugu yangu. Mtu kupotea tangu lini watu wakaanza kupotea ndugu yangu?
Mimi nakwambia huko kijijini leo kama kuna nyumba mtu huko, kuna mtu nyumba mtu huko inalia leo. Nimepata mzee anafanya vitu vyake, anafanya alafu mwisho akapotea. Pa!
Wala utanibidi umeniache.
Hamisi, hebu tulia, tulia.
Utabidi uniache.
Watu tangu lini wakaanza kupotea?
Dhahiri shahiri leo kuna mtu anarogwa leo. Mzee Simba leo nimemuona akipotea na vile alikuwa anavyofanya. Mzee Simba, mimi niache. Niache mimi niende.
Sawa bana, lakini enda polepole basi.
Haya, hata hivi basi nenda hivyo nikabadilishe nguo niende kwa kina Salama leo.
Utakwenda kina Salama? Mimi napita hivi niende nikamsute mjomba wangu mwanzo hajanialika.
Hajakualika?
Hajanialika. Alafu sasa ndio yuko kina Salama.
Pengine hajui.
Hajui. Haya basi kwa nini mimi naenda? Nisubiri kitu gani wewe?
Yule mzee simpendi yule.
Mzee yupi?
Yule mzee ni mchawi wewe.
Mchawi kitu gani wewe? Ninyamaze kitu gani?
Watu kama wale hawaongelelewi.
Hawaongelewi nini?
Nyamaza, usiseme hivyo, inaweza kuwa Nyamaza, inaweza kuwa tusikie nani?
Unajua nyinyi Mzee wasema mtu ni mchawi, ni mchawi kitu gani nyinyi?
Wewe nyamaza, usiseme hivyo. Wewe nyamaza, yule mzee watu wanamuogopa hapa kijijini, hatari yule.
Mimi simuogopi kama yeye ni mchawi.
Wewe.
Lakini wewe
Ngoja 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 apite.
Wewe wamnyamazisha nini wewe?
Waulize.
Hata mimi Salama unijui.
Wewe mzee wewe nani nakuuliza wewe nani?
Hivi Salama. Mimi unijui mpenzi wangu?
Usinishike. Usithubutu kunishika. Samahani, usithubutu kunishika.
Mjomba.
Salama.
Mjomba, itakuwa amechanganyikiwa kidogo mjomba.
Kaa chini mjomba.
Salama.
Mbona unikosea heshima wewe? Wewe vipi wewe? Mama mimi tayari nishakwambia siwajui. Sawa, lakini mama nimesema siwajui.
Unanikana mbele ya mjomba wangu Salama.
Siwajui.
Mjomba, sio mmeelewana mjomba?
Si ndo huyu mwenyewe mjomba? Kila kitu liyapanga. Ninashangaa leo yeye ananikana mjomba.
Salama mwanangu. Kila siku wewe sio unaongea kusema kwa kuja wageni, mama wageni wanakuja, mama wageni wanakuja karibu siku tatu.
Wageni ndio sisi, sio wengine, wageni ndio sisi. Salama mimi unijui, Salama mimi unijui.
Nimesema siwajui, nimesema siwajui.
Wewe na maana yote tulikuwa tukiongea yalikuwa matokeo yake ni haya.
Sitaongelea nini? Sijui hasa unachokiongelea ni nini. Sijui.
Hataji nini yule mzee? Hataji nini? Amesikia nini? Wewe tulia.
Yule mzee ni mchawi wewe.
Mchawi kitu gani wewe? Ninyamaze kitu gani?
Watu kama wale hawaongelelewi.
Hawaongelewi nini?
Nyamaza.
Anarudi, anarudi. Anarudi. Anarudi wapi? Haki Mungu yarudi. Ama nikusikia nini? Lakini tuogopa kitu gani? Yule mzee sio kuogopewa, si ni binadamu kama sisi. Kwani
Wewe mtoto wewe. Nimesikia ukiniongelea uchawi uchawi uchawi, nilikurogea nani kwenu? Kuna mtu nilikurogea kwenu? Leo iwe mara ya mwisho kusikia hilo neno, ama karangi kako uliko nako ndio kana kuringisha namna hii. Mtoto mdogo kama wewe unawezaje kuongea mambo ya uchawi? Unajua uchawi wewe? Hujui unaweza kubadilisha ukarudi utotoni kunyonya. Leo wewe ni mwisho kuzungumza mambo ya wachawi uchawi.
Sasa huyu mtu ni binadamu kama nyinyi. Mchawi kitu gani?
Wewe nyanya, pale juzi huyu mamako anakuambia kutakuja wageni, anaja niambia mimi, wewe ulikuwa uko wapi? Si ulikuwa uko pale nyumbani?
Sijui mimi sikuwa na siwajui mama.
Haya ni mageni mjomba.
Mama, mimi nishasema siwajui na nina zaidi ya kufanya ndani yao.
Ni binti ndo huyu. Hivi
Mtoto huyu jamani, baba.
Jamani, sasa nyinyi wageni mmekuja mnasema huyu kaza mwanangu huyu, sio? Yaani si huyu si mjomba wako? Huyu ni mkaza mwanangu.
Babangu.
Haya, mwanangu.
Kijana alinieleza kama siku tatu nne huko nyuma. Jana akanifuata. Na leo tumekuja. Amenielekeza mpaka tumefika. Tunajua huku mko sawa, kwani nyinyi huku mlikuwa mmejipanga aje? Maana inaonekana hakukuwa na utaratibu mzuri.
Mimi nitamrudia mamake. Wewe mama.
Ndiyo baba.
Huyu mtoto unakaa naye kivipi wewe?
Ha, pia mimi namshangaa baba huyu mjukuu wako. Maanake kuna siku kadhaa nyuma zilizopita alikuwa akija akiniambia, mama, kuna wageni watakuja, kuna wageni watakuja. Hashindi bila kuniambia hilo.
Ah, mama, si mimi, si mimi.
Sahihi, nyamaza we mtoto, usiniongeleshe. Haya, leo naona wageni ndio hawa. Haya.
Na hivi anasema ni
Na sahihi mtoto yuanza kuruka. Simuelewi pia mimi amenishangaza.
Hivi salama, kwani itakuwa pengine umerogwa ama ni vipi? Mpenzi wangu, nikumbuke, nikumbuke mpenzi wangu, ni mimi.
Kurogwa? Wewe, usinikosee heshima. Narogwa na nani? Nimesema siwajui.
Za saizi kasichana. Kwani ni sauti yangu ndo haisikiki ama vipi? Kwani nilimkosea nini kasichana mpaka namsalimia hataki kunisalimia? Ah, haya.
Na nishasirudi tena siwajui.
Huyu mtoto jamani.
Hausilie lakini wewe bwana usilie.
Sasa tutafanyaje mzee wangu?
Sasa nyinyi wazee, kitu kimoja ni hivi. Nitamuuliza mama huyu. Mwingine sijui kama atasema nini, lakini msichana mamake anasema aliambiwa ni kuna wageni, na wageni ni nini? Sasa wewe mama, wageni tutafanyaje? Msichana wako hataki.
Pia mimi amenishangaza sana mwanangu. Na wageni alionielezea Ni hawa.
Ni hawa. Sasa nyinyi wageni, kuna kitu kimoja. Kama si vile tunavyozungumza kizamani, nyinyi mtarudi, mtaketi na mwanangu hapa, muulize mjukuu wangu, wageni wale walikuja kwako na hivi unawakataa kivipi?
Sawa,
Tutampa majibu.
Sawa, sisi hatujakataa. Tutarudi. Tunaomba muyaongelee na mjue tatizo liko wapi.
Na majibu. Haya,
Muwe na mchana mwema.
Haya.
Kwaherini wazee.
Haya. Lakini usiwe na uchungu.
Haya mzee.
Bibi yako ni yule.
Mambo Su.
Poa.
Jomba, shikamoo.
Marahaba mjomba, ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Ah, niko salama kabisa.
Lakini we mjomba wewe, we mjomba mbaya.
Ehe. Ubaya wangu ni gani tena mjomba?
Hata salamu kule kwetu uje utatusalimia mjomba.
Ah, pole pole. Haya mambo ndo ni mengi mjomba, mara hichi hichi, basi hata nakuchanganyikiwa. Pole, sijali, nitatokea. Ah, mbona wenda wapi huko jamani, si unialike na mimi.
Nikualikie vipi mjomba, na wewe ndo afaa kunialika? Mwanzo wewe mjomba una roho mbaya wewe.
Kivipi? Mbona mafumbo mafumbo?
Saizi mjomba, mimi ningekuwa sasa nimekushikililia hivi tuenda huko, mtu na mjombake.
Ehe, alafu
Salamu. Mambo rafiki. Vipi, mbona na mawazo mengi?
We, sio kumbuka leo ilikuwa ni ile siku ya kina Hasani kuja.
Eh, ashafika?
Washafika vizuri.
Uko tayari eh?
Tayari nini? Tayari nini? Na kwamba mimi ninachokumbuka wankuja nikawafukuza.
Ehe.
Sijui kitu gani hasa kilichofanya mpaka nikawaruka, sielewi, sielewi.
Ngoja. Hivi waniambia Hasani amekuja ukamruka, yaani ukamfukuza yani?
Ndiyo.
Ah, salama. Hivi Hasani si mpenzi wako wewe?
Ndiyo.
Jana nikuulizaje mjomba?
Mjomba, uliniuliza kwamba nimejihami vipi, mimi nikakwambia niko tayari kwa kila kitu.
Na yale umeona pale wewe ukiangalia ilikuwa ni tayari kweli?
Pale ndo mahali sahihi ambapo ilikuwa inatakiwa tuende sasa. Hatujakosea njia mjomba.
Pale mimi nahisi tumekosea njia kwa sababu pale umeona vile imekuwa.
Mjomba, mimi sio kwamba tumekosea njia. Pale ni mahali nilipo, yani ni mahali penye napajua yani pale. Ndio maana tumeenda pale. Hata mimi nashangaa tu ametuonyesha nini yule msichana.
Sasa wewe huoni ile ni aibu ile? Aibu kubwa sana mjomba ile. Aibu kubwa sana kama vitu hamjaelewana. Eh?
Mjomba, ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Kama vitu hamjaelewana mjomba, ngoja ngoja mjomba, taratibu mjomba. Mjomba umenikosea sana mjomba. Hiyo umeniaibisha mahali pakubwa sana. Mpaka sasa hii nashindwa nitapita wapi wala nitaingia wapi mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Eh?
Hii aibu haijakupata peke yako. Hata mimi imenipata aibu. Hivyo watarajia nikitembea njiani mimi nitaambiwaje pia mimi? Ama nikionekana ama binti wengine hawa watanisemaje mimi mjomba?
Sasa hiyo inanihusu nini? Ni makosa yako mwenyewe. Eh?
Sasa hivi waniambia ati uenda huko kule wapi mjomba, wanidanganya wewe.
ndo ni mwaliko ama ni vipi jamani? Mbona sielewi?
Naenda kwa mkaza, kwa mkaza jamani.
Mkaza yupi? Mbona sina habari?
Yaani mtoto wa mkaza atolewe posa na usije kutualika.
Wewe Salama ndo watolewa posa leo?
Huyo Salama.
Ah,
Mjomba Salama yuatolewa posa leo.
sina nijualo, yani hapo sina nijualo kabisa. Na umefanya vizuri kuniambia mjomba. Ah, haiwezekani. Sawa, wewe nenda, ngoja mimi. Ah, sawa. Tanta.
Haya, bye basi mjomba.
Haya.
Mguu huu basi ulikuwa fika kwenu.
Wacha.
Kweli. Ah, enyewe muendeleaje nyumbani?
Tashukuru mwenzangu, hata wanishangaza, mbona hukuwa waja?
Mimi mwenyewe basi siwaelewa hali ya nyumbani kwetu tayari. Nafanya kujibaiba kwa kuja huku. Shebe mwenyewe endeleaje naye?
Acha. Ah, hata hivi venye nimetoka nimemwacha na mama.
Endelea vizuri lakini.
Ana nafuu kiasi.
Alafu kuna kitu cha nichanganya.
Nini tena wifi yangu?
Yaani venye nilikuwa naja nimepishana na kasichana. Nikamsalimia, lakini kwa alivyoniangalia, yani mpaka nimejiangalia nimejishuku, yani tatizo ni nini? Tena hata sijamaliza hata dakika ngapi nakutana tena na Sue. Namsalimia, amenijibu kwa dharau mwenzangu. Mpaka ninashangaa kwani kuendelea nini?
Au mipango yote leo nini kila kitu, si kila mmoja alikuwa yajua na pia wenyewe ulikuwa afahamu kwamba Hasani leo atakuja.
Nilikuwa na vifahamu kabisa, nilikuwa na vijua vyote. Sijui ni kitu gani, sijui kitu gani kilichofanya mpaka nikawafukuza, sijui.
Ngoja.
Wanishangaza rafiki yangu, yaani mpenzi wako akaja ukamfukuza.
Shangaa wewe. Sijui kitu gani hicho. Mimi ninafika pale na sira zangu nauliza maswali.
Tulia, chanzo
Sijui nikwambie nini rafiki yangu, sijui nikwambie nini, sijui.
ushamwaga wewe. Mjaribu kuongea na mama angalau.
Mama yuko huko ndani amekasirika, hataki kuongea, sijui kuna nini.
Watu watasemaje?
Sijui maana hapa kijijini basi tuwasubiri tu tukio tu hivi litokee basi utangazwe kijiji kizima. Sijui mimi sura yangu sijui nitaificha wapi, sijui. Sina cha la kufanya.
Tungoje sasa tuone matokeo yatakuwaje.
Kama vitu mnaona bado hamjapanga mkaelewana, mnapeana muda kwanza. Sasa angalia naibu gapi zile zenye tumeona pale.
Mjomba, ninakwambia ukisema hivyo ni kama unakosea. Yule msichana yani mimi Salama tuliongea yani mwanzo hadi mwisho. Mpaka yani nikikumbuka vile kwa tukipanga mimi na Salama, alafu leo hii chenye ananionyesha mimi mjomba ni sielewi hata mwenyewe.
Sasa mjomba, vitu kama vile siku nyingine usijaribu kuniambia vitu kama vile tena, maana zile ni aibu zile. Nasikia mjomba?
Mjomba, najua unaongea kwa sababu haya ambayo ameenda tokea pale, lakini mjomba
ni makubwa yenye yametokea. Ndio maana babako hakuwa anakuamini. Ni sababu yeye hakukuamini kabisa.
Tena maana kwa kesi mjomba.
Kesi sababu angalia ile aibu ile. Huoni ni aibu ile?
Basi
nitakutia makofi sasa hivi ukinikasirisha kwanza. Wewe kijana wewe.
Sitaki kunilaumu mjomba.
Nikulaumu vipi? Kwanza twende nyumbani, nitakupiga makofi sasa hivi, twende nyumbani.
Kama nimekosa mjomba samehe basi.
Huna ulijualo.
Lipi tena?
Mwanzo nakuongelesha sababu wewe ni ifi yangu. Lakini kama sivyo hata mimi mwenzako ningekutema mate. Wafanya hivyo kisa ni mamako.
Mamangu?
Ndiyo mamako.
Sasa mamangu salamu na mamangu wapi na wapi? Yahusu nini?
Inasemekana mamako mchawi.
Ndiyo, mamangu mimi mchawi.
Ndiyo, mamako mchawi.
Hizo ni story tu. Mamangu si mchawi.
Nakwambia, inasemekana mamako ni mchawi.
Mamangu mimi.
Ndiyo, hata anayopitia Shebe yeye ndio chanzo.
Mama.
Mamako.
Yaani mateso yote ni mama.
Nakwambia mamako mchawi.
Jamani.
Ndio nakwambia wifi, mamako mchawi, mamako mchawi.
Ah, shangazi, kwani mimi na wewe tuko na ugomvi?
Mimi na wewe tuko na ugomvi gani?
Mimi nakusalimia au unakubali, yani unaitikia kiunyonge alafu unaguna guna. Kwani kuna shida gani mimi na wewe?
Wewe kijana wewe, mbona nikana kwamba wataka kunizoea? Mimi rika lako?
Ah, wewe ni shangazi yangu.
Eh, ndiyo, sijakataa mimi shangazi yako.
Ah, shangazi bana. Unajua mimi hivyo kuna vitu nasikia hapa mtaani na sielewi. Ama ni kweli? Sasa nikija kwako wewe nayo sielewi mimi.
Yaani wewe umenisimamisha hapa njiani kwa sababu ya mambo ya mtaani. Ni mambo gani haya?
Ah, mimi sina ubaya. Naona shangazi bana.
Mambo yenye Fauzia ameniambia, mbona hata sielewi.
Yaani rudi kukorogeka kabisa yani. Na yule mzee.
Hebu kidogo. Njoo kidogo. Binti, mbona uko haraka hivyo? Kuna nini?
Naelekea nyumbani, niko na haraka, lakini nilikuwa natoka kina Shebe.
Kina Shebe?
Ndio.
Kwani kwa kina Shebe kuna nini mpaka uko mbio hivyo?
Shebe ampatwa na matatizo, kwani hujapata hizo habari?
Matatizo tena? Matatizo gani haya? Na kweli hii dunia ina mambo. Na sasa wewe umejua kuwa haya matatizo yaletwa na nini?
Mimi sijui. Sijui chochote.
Sasa nenda ukamuone mamako, mfuatilizie polepole na utajua shida iko wapi.
Sawa, nitachunguza lakini.
Mimi kile kukwambia ni kuwa hapa mtaani unasemekana uko mchawi.
Mimi ni mchawi.
Na vile tabia yako uko nayo wewe ni kama mchawi.
Yaani hilo tu. Ndio mimi ni mchawi.
Shangazi, hata uogopi Mungu wewe?
Mimi ni mchawi, ulikuwa wasemaje?
Sawa. Basi nitawatangazia mimi kama wewe ni mchawi.
Wewe naona wajaribu kunizoea. Sasa dawa yako naijua. Usijali. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Shangazi, wewe kama uko mchawi, roga.
Shakwambia nitakuona mwisho wako.
Hili jambo ni zito sana. Nami hata siwezi kaa nalo kabisa. Ngoja mpaka baba aje. Mimi naona nalio, mimi lazima nikalisema. Siwezi kaa nalo.
Hivi Salama?
Abe mama.
Ni aibu gani yenye umeniletea hapa?
Mama, najua nimekuaibisha lakini mama nakuomba unisamehe.
We mtoto wewe. Mbona niaibisha kiasi hiki?
Nisamehe mama.
Ni nani aliyeniambia kama hakuna kuja wageni? Ha?
Mama, najua nimekosea, nisamehe mama. Haikuwa mimi pale mama.
We mtoto wewe. Tena unaniambia eti haikuwa wewe, nani alikuwa?
Nisamehe mama, nisamehe.
Mbona unanichezea akili lakini wewe? Nitaonekanaje hapa mtaani wewe? Wewe.
Mwalimu.
Bwana. Pole pole bwana, vipi habari?
Salama. Naona ulikuwa unipita hata bila kuniona bwana.
Mazee hichi kichwa hata kinauma. Nimpatana na mpwa wangu hapa juu. Amenipa habari zingine kuhusu pale nyumbani. Hata basi hivi huu mguu ulikuwa uenda huko.
Unajua mimi nakushangaa sana masaa haya bado uko huku.
Vipi tena?
Si kuna hulka za posa?
Ona hayo maneno unaniambia. Hayo ndo amenikwaza. Sababu itakuwaje? Yule make Salama kitu kama kile kifanyike pale kwangu na akose kuniambia.
Sinaongea na wewe?
Nakusikia mama, lakini nakuomba unisamehe.
Ni maneno gani yenye umenifanyia? Sasa nitaelewekaje hapa mtaani mimi? Wewe mtoto, mbona unaniaibisha hivi wewe? Hata nilifuata babu yako, nikaenda nikamwambia kama kuna wageni wa mjukuu wako wanakuja. Babu yako akaja. Sasa hata hakuondoka na raha. Wewe mtoto wewe, mbona unaniaibisha wewe?
Nisamehe mama, nisamehe.
Salama.
Abe mama.
Wewe mtoto wewe. Wewe. Mbona nikoroga hivi lakini? Eh? Sasa nakwambia kaa hapa, uningoje hapa. Na usiondoke hapa. Ukiondoka hapa, nitajua nini nitakufanya.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Babu, kuna jambo nimekuletea.
Niambie, jambo gani?
Katika harakati zangu za kwenda huku mtoni kuoga.
Kuoga.
Asubuhi. Nimeenda patana na mzee Simba.
Mzee Simba.
Mzee Simba wa kijiji chetu huyu. Mzee Simba ameshikilia ndunguri, anaongea mzee.
Na wewe unaona hivi hivi?
Mchana wenyewe. Ani anaroga.
Why? Ehe.
Sasa vile anavyoendelea mambo yake kiroga, kiongea na maneno, ameshika mayai, mwisho wa siku akachuchuma akapotea.
Na ukafikiria nini?
Hapo kuna nafasi za kufikiria tena mzee. Mimi si nimekimbia.
Na hapa ndio umekuja hapa, mimi nikufanyeje?
Yaani kama unavyonielewa, nataka ufanye utafiti. Lakini mimi na uhakika na vile na mimi vile ninavyojua mimi katika utafiti wangu, yule mzee ni mchawi.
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 Uchunguzi unao kweli? Ndio ulikuwa na nani? Kwani mimi naweza kumwita hapa mzee Simba? Ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa peke yangu na siwezi muogopa mzee Simba. Mimi na hakika siwezi muogopa mzee Simba. Na nilishuhudia, naweza sema wewe ni mchawi.
Mpaka sasa hivi wageni nasikia wamefika hapo, nataka kutoa posa. Mimi sina nijualo. Ama ni vile yule mtoto Salama sio wangu.
Hivi wataka kuniambia haukuwa na habari zozote kuhusiana na hilo swala wewe?
Nimeyajua leo hayo maneno. Hata ndo maana basi nataka kuharakisha hapo nyumbani. Kama nitawapata hapo basi tuangalie kama pengine kutavurugika ama ndo tutatengeza, ndo tujue sasa.
Bwana mwalimu, unajua kulingana na mila na desturi yetu, basi kwa jambo kama hilo wewe unapaswa uko pale nyumbani ili wageni watakapofika wakukute uko pale nyumbani.
Si ndo mwenye boma, lakini sasa huu mama amenikoroga kidogo. Sasa kakangu, ngoja mimi nitangulie hapo, alafu nitakujuza kama pengine kuna lolote nitakuhitaji.
Naam.
Si wajua wewe ni jirani yangu pia.
Mimi hapa sija haijaniingia akilini hiyo. Lakini wewe bwana ni sawa. Wewe kimbia hapo nyumbani ukawahi wahi kiasi.
Haya.
Nafahamu mzee ni mchawi.
Sasa fanya hivi, kama huna hakika, lakini yeye ni mchawi, nitakupa jambo moja. Wewe na mimi ni siri yetu, nasikia? Mimi nitapeleleza, na wewe bwana, wewe waitwa nani wewe?
Hamisi.
Waitwa Hamisi. Hamisi, mimi nitafanya uchunguzi, na uchunguzi huo wangu mimi tuyawache hapa hapa, nasikia? Tuyawache hapa hapa. Kwani unamwambia mwenzio ni mchawi na wewe umbea nao. Kwa hivyo hapa hapa uache hapa hapa tu, ukiondoka wewe fata yako na mimi nafata yangu, usizungumze tena pahali pengine. Ukiwa utazungumza pahali pengine, uje na yule uwe mko watu wawili, uje hapa mniambie mimi mzee wa kijiji. Umesikia?
Hapo kuombea basi mimi ni Hamisi Mbea mwenye PhD zake, siogopi. Na pia mzee Simba kuja mwambie eti wewe ni mchawi. Mambo madogo mzee, mimi naweza mzee, mimi mzee wangu mimi nakuhakikishia naweza mwambia wewe ni mchawi. Tupelekeni sasa. Kama mimi niliona vile sawa, mimi nilimuona mzee.
Mchawi mpaka umshike na kitu bwana, unyamazi, na tena sitaki kuyasikia hayo.
Ah, sawa. Lakini mimi nakwambia yule mzee ni mchawi yule.
Ni mchawi na mimi sitaki kusikia wewe tena kuiletea habari hiyo. Ni mchawi hapa, utakuwa hata wewe mchawi.
Mmeshindaje baki salama?
Waendapi? Ha?
Mmeshindaje?
Sina kuuliza waendapi?
Kwani imekuwa vita?
Si vita. Sikiza wewe mwanamke. Wajua wewe unanikosea sana. Itakuwaje unaita wageni pale nyumbani kuja kutoa posa bila kuniambia?
Ni kweli. Pole lakini. Unajua kuna kitu kilikuwa kimenikoroga ndio maana hata sikukwambia.
Kitu gani? Kitu gani wakati tulikuwa wote jana, hata tulikuwa wote?
Sasa nilikuwa nitakwambia.
Nini?
Nilikuwa nitakwambia.
Oh. Sababu kwamba Salama sikuzaa naye wewe ndio unaona uni viringe viringe ule pesa peke yako, si ndio?
Hata mume wangu, mbona hata amefikia hapo?
Mbona kumlea nimemlea mimi mpaka akawa mkubwa Salama?
Ni kweli mume wangu, nisamehe kwa hilo. Najua kweli nimekosea, lakini sio kupenda kwangu.
Nikusamehe.
Ndio.
Lakini pesa umetia mfukoni peke yako, si ndio?
Kwani hivi wewe ulikuwa hautakuja pale nyumbani?
Hata huu mguu ulikuwa haja kwako. Lakini ina maana huko pesa umechukua, ndio maana wasema watoka. Awe ndapi?
Mimi nakuomba nisamehe, tutakaa chini tuyaongee.
Sasa mimi wacha niende hivi. Nitajua la kufanya. Sawa?
Jamani, imekuwa vita tena.
Mambo mpenzi.
Poa mpenzi wangu, endeleaje?
Mimi nashukuru Mungu, vipi nawe?
Na mimi naendelea vizuri.
Nashukuru Mungu, kukumisi tu.
Mimi tena sijui ndo nisemeje. Mimi ndo nakumisi hata sina la kusema kabisa.
Hebu acha masiara hayo.
Ukweli mpenzi wangu nikudanganye nini?
Ndo mimi hapa nibebe basi.
Chama siara wewe.
Kuna na
Ilikuwa nakuuliza hili jambo umefikia wapi? Mbona kama hauko sawa ama ninakutatiza kidogo ama ninakukoroga hivi, sielewi.
hata unitatize.
Ama kuna jambo hivi, niambie mpenzi wangu, kwa kunificha lolote?
Ni kweli kuhusu ile swala lako mimi bado nalifuatilia.
Walifuatilia mimi nina kiti tena nimechoka, mimi nangoja nangoja mpaka tena ninachoka.
Na hivi ninavyokuambia nataka mpange safari nimfuate mjomba. Sababu huku nyuma yameshindikana tayari huku nyuma. Sababu kuna wakati babangu alinituma kwa mzee Chirima.
Mzee Chirima.
Lakini ile lisikutie hofu.
Wewe Hassan. Wewe. Wewe.
Hivi bana Hamisi. Unajua unapokuja ni uje na taarifa bana. Utakuja pata watu wako kwenye mawazo yao alafu wewe washtue watoe kwenye mawazo.
Sasa mimi nimekuita Hasani, Hasani ndugu yangu. Sasa mpaka mwisho ni nije nikudare.
Asema kilichokuleta nini?
Sasa wafikiria nini na wafikiria nini kilichokufikiria mpaka umeketi hapo unashika tama?
Wewe wacha tu. Yaani ndugu yangu, yaani nahisi hii dunia nimebeba hapa mgongoni mwangu yote.
Kwali wahisi vipi yani? Hebu nijaribu kunielezea wahisi vipi dunia imekalia kwa mgongo wako. Ndugu yangu.
Yule ambaye ameenda tokea leo, yaani sijaamini kabisa. Sijaamini kabisa.
Yaani Salama ni wa kunikataa mimi mbele ya wazazi wake. Yaani mjomba huyu mimi huyu Salama ananiambia hanijui, hanitambui.
Kwa hivyo umeenda kataliwa.
Alafu wajua wewe. Sasa mimi nakueleza jambo la muhimu la maana, wewe wanicheka, unatoa kicheko. Ama ukataliwa kwangu kwa kupelekea ucheke, si ndio?
Sasa kwa hivyo umekataliwa.
Sasa mimi nakueleza wewe unanicheka. Hata nakushangaa. Ah, umecheka umepata faida gani? Mimi nakueleza ujue utanisaidia vipi au unanicheka.
Kwa hivyo umekataliwa.
Nimekataliwa.
Ona mambo yako haya, acha nikufuatie. Una vile nimesorora mambo yote umeongelea usalama, vile umekataliwa. Sasa nimekuja katika utafiti wangu wa Hamisi Mbea mwenye PhD zake. Hapo kuna mkono wa mtu.
Eh?
Hapo kuna mkono wa mtu.
Mkono wa mtu? Hebu fafanua jambo, si useme kimafumbo mafumbo. Mkono wa mtu kivipi yani? Ama mkono wa mtu uliweka wewe?
Kuna tukio leo nimeliona leo na nikajua kuna mtu hapa kijijini, kuna mtu anafanya mambo la mzee Simba. Amefanya mambo yake, nimeona anaongelea Ndunguri, ngasikia Hasani, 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 Hasani. Nimesikia Hasani. Na hakika
Ndio maana hata hino siku ya leo nimepishana naye hapo chini nilivyokuwa naja kwa mjomba. Nimemsalimia mzee Simba kupokea salamu zangu. Amenipiga jicho.
la uchawi hilo, ilikuwa kutupia midawa hivi, ilikuwa kutupia midawa. Yeye mzee Simba ameharibu ndoa yako ndugu yangu.
Ndio maana Salama, lakini saa nyingine umbea wako unawasaidia.
Kwa napita, lakini sasa umeniita, naona tu huyu mzee ameniita lazima analo. Ehe.
Ni mtoto wako bana, jana nisumbua hapa.
Haya, na nini?
Mtoto wako bana, yeye akija hapa ananiambia kuwa mzee Simba ni mchawi.
Mzee Simba ni mchawi.
Jambo Salama. Salama.
Abe,
Ina maana huzisikii salamu zangu kabisa?
pole, sikuwa nimekusikia, nisamehe.
Mbona uko hapa sasa hii?
Niko hapa tu napunga punga upepo.
Mazingira yenye yako hapa ni mahali kwa kupunga punga upepo kweli hapa. Ha? Vipi na shughuli nyumbani? Mmeshaikamilisha tayari?
Mchawi kivipi?
Maneno hayo hata mimi sijui kama aliyatoa wapi, na ukimuuliza vizuri anakuambia yeye ni mchawi tu. Una ushahidi gani wewe? Sema yeye ni mchawi. Ambia bana, wewe Hamisi namna gani wewe? Hili jambo hili babako analijua? Halijui. Ulimuona wapi? Kule mtoni ni mchawi. Alikwambia wewe?
Mimi siyajui, wewe ndo unaniambia. Wewe mzee ndo unaniambia.
Haya sasa
Na kwanza unasema alienda porini, akamwona porini.
mtoni
Mtoni, yeye kwa mtoni alikuwa afuata nini?
endaoga
Na huu ujasiri wa kubeba maneno haya mpaka kulete wewe mjumbe, amepata wapi kabla mimi kuniambia?
hapo, hata mimi nashindwa. Naona pengine wewe ndio ulimwambia, mwambie mzee Simba ni mchawi.
Singeongea sasa hivi mimi, ni jambo limenikaa kooni. Nawaita hapa waungwana. Nawaita hapa leo wa baharini, wa miti mikuu, nyote nawaalika hapa. Kuna huyu kijana huyu Shedi huyu. Yeye mwenyewe nimemtamkia, mimi mwenyewe nimemtamkia maneno, lakini yale maneno najua ataenda yasema. Akijaribu kumwambia mtu mwingine hii siri, anyamaze, ama yale maneno yampotee, asahau kabisa kabisa, asahau kabisa kama kaburi la zamani. Kwa hiyo naomba sasa hivi muitikie hili ombi langu, akijaribu kuongea haya mambo yampotee, asahau ghafla, asahau kabisa, au yale maneno yamepotea, yapotee kabisa kwenye hewa, asiwahi tamka chochote, wala watu wasielewe kuhusu haya mambo. Hai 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 hai, mimi nashukuru sana kwa hili jambo kama limetimia. Huyu Shedi huyu asahau kabisa, asahau hayo maneno kabisa, asiyatamke mbele za watu.
Sasa kwanza mzee Simba mimi ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Na hata kama mzee Simba ni mchawi bado sijauona uchawi wake mimi.
Hujauona uchawi wake.
Sasa hata nashangaa sasa yule kijana akisema mzee Simba ni mchawi, kwani ameona nini?
Sasa mkanye mtoto wako umbea sutaki mimi. Awache umbea, umbea na ufanye huko huko, lakini hapa mimi sitaki umbea.
Na huo ni umbea kweli.
Umbea, umbea, sika umbea, umbea. Ana umbea hapa mtaani. Kila pahala akifika ni umbea tu, kila pahala akifika ni umbea.
Basi mimi tampa adabu.
Tampa adabu. Sije kesho akarudi tena huko kwangu.
Hasikii yeye. Mimi nitampa adabu.
Sije tena kaba we
Hatarudi hapa mzee. Hatarudi hapa.
Akirudi hapa nitapambana na wewe.
Sawa mwenyekiti, lakini hapa hatarudi. Tamaliza mwenyewe. Si mimi ndo nilimzaa? Tamaliza mwenyewe.
Shule imeisha lakini
Lakini nini sasa? Mimi nimelijua tu kabisa hii shughuli kufanyika haingekuwa rahisi.
Umejuaje wewe?
Kwa hilo kwangu jambo dogo. Nimejua wazi kabisa hiyo shughuli kufanyika itakuwa ni ngumu.
Mbona umejuaje mwanzo?
Nimejua tu kabisa. Na hii shughuli kukosekana ama wewe kumkataa bwana harusi, hii imetokana na mamako.
Mamangu mimi?
Huyo huyo mamako huyo.
Vipi sasa ni mamangu yaingilianaje na ndoa yangu?
Kwa hilo hata usitie hofu. Kwanza ningependa ukishakwenda nyumbani, nenda ukamkalishe mamako umuulize kama hapa mtaani ashakuwa na ugomvi wa mtu yoyote, basi ndo utajua. Lakini baada ya hapo mwambie mamako anitafute.
Sawa.
Ni sawa. Lakini naomba uondoke hapa, maana si mahali pazuri kwa kukaa hapa.
Nashukuru wakuu, nashukuru waungwana, nashukuru wa baharini, nashukuru kwa hili jambo kama mmenitekelezea. Asante. Nashukuru sana.
Mama,
Asante.
Ufanye nini hapa?
Mwanangu, haya si ni mambo ya kawaida tu.
Kwa hiyo yenye naongelewa mtaani ni ukweli?
Ndiyo, ni ukweli mwanangu.
Mama jamani, mbona ukawa hivyo kweli?
Kwanza mwanzo leo umefanya vizuri kabisa kunikuta katika hii hali, maana nilikuwa najaribu kutafuta namna ya kukueleza. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo ujue kwamba haya mambo ndio itikadi zetu na tamaduni zetu katika ukoo wetu. Sasa mwanangu, wewe hapa cha kushangaa ni kitu gani?
Uchawi.
Na haya ndo mambo yetu ya ukoo wetu.
Mama jamani. Kwa nini?
Wala hata usishangae mama, kwa sababu hili ni jambo la kawaida na hili ni jambo letu mimi na wewe.
Mimi na wewe?
Unaona? Ndiyo, wewe ndo mrithi wangu mwanangu.
Mimi ndo mrithi wako?
Ndiyo.
Wewe aliyekutuma uende kwa yule mzee nani?
Mzee yupi mzee?
Mzee wa mtaa.
Kwani kwenda kule kwa mzee wa kijiji kuna shida?
Kwanza umefuata nini? Si ulikuwa uje nyumbani kwanza uje unieleze kuna nini, ndio alafu kama ni hatua ya kwenda kule tuende tukiwa pamoja, eh? Ama niende nikaeleze. Wewe unajitolea tu kwenda kule, kwenda kusema tu maneno yako yenye umeona huko msituni. Hapa nyumbani limeshinda.
Hasa kama mtu amefanya matukio ambayo hayafai katika kijiji, si ni ubora zaidi pia mwenye mzee wa kijiji ajue, kwani shida iko wapi?
Hata kama kuna sababu, wa kwanza kumwelezea ni nani?
Sasa pia mimi kwani mzee wa mtaani kuna si pia ni jukumu lake kwenda lisikia hiyo jambo.
Ni sawa, hata kama ni jukumu lake, nimekuuliza wa kwanza kumwelezea huwa ni nani?
Kuna shida zingine baba, si wewe hazikufai baba.
Sasa hili likikushika lingine utaenda huko ama utakuja hapa nyumbani?
Ndiye mzee Simba. Watoto wa kike hawa watanimaliza. Mtoto venye ameumbika huyu, sura na huko nyuma nako ni balaa. Raundi hii usimwache akaenda bure huyu.
Wewe vipi wewe?
Hamna mama.
Kama hamna basi ingia ndani.
Lakini mama,
Nini?
kuna kitu kwa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Ongea.
Hivi mama, hizi habari za posa kwani nilimkataa Hasani pale zimefikiaje na kijiji?
Na mimi nilikwambiaje? Hukujua kama ni aibu yenye umeitoa? Na watu walikuwa wengi hapa. Kwa nini asifike mtaani kote huko?
Lakini si hivyo mama.
Nini?
Alafu nikuulize, wamjua kijana Mrive?
Mrive?
Ndio.
Ndio namjua.
Huyu kijana Mrive nimekutana naye pale, lakini ameniambia maneno mengine ya kustaajabisha sana.
Maneno gani hayo?
Ameniambia chanzo cha mimi kukataa Hasani pale katika kutoa posa, chanzo ni wewe.
Eh?
Ameniambia chanzo ni wewe mama.
Ni mimi?
Mimi hapana, urithi wa uchawi. Mimi sitaki mambo ya uchawi, mimi sitaki. Mambo yalipitwa na wakati mama.
Lakini kaa ukitambua wewe ndo mrithi wangu, na kwa hiyo hili jambo hata usifanye wasiwasi nalo.
Mimi sitaki mama, mimi mama sitaki kabisa mambo yako. Kama ni uchawi ni wako, mimi sina haja nao.
Sasa wewe mtoto ukubali ukatae, hili jambo utalikubali tu.
Mimi sitaki kabisa mambo yako. Mambo yako wewe ni wachane nayo. Wakosa nini kwani mama wewe?
Hapana, huu ndo ukoo wetu na hii ndo ukoo wetu, kwa hiyo hakuna chochote kitakachobadilika.
Huu ni ukoo wenu wewe, lakini sio wangu.
Kwa hiyo wewe utake au usitake, mwanzo wa leo ujue na utambue kwamba mimi mamako haya mambo yananifaa na wewe pia yatakufaa.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Huyu mtoto ana shida gani lakini? Eh? Yaani yeye anakataa tamaduni zetu. We mtoto wewe, kwani wanitafuta nini? Sasa ukubali ukatae, hili jambo utalikubali tu, kwa sababu mimi sina mrithi mwingine. Kwa nini huyu msichana anataka kunihangaisha mimi akili? Eh? Utanihangaisha vipi akili kwa hili jambo letu la ukoo? Utakubali, utakataa, lakini utakubali. Pengine awe mamako si mimi.
Unajua kwa nini baba? Kumpeleka kule mzee Simba seti kama nilikuwa nakukosea heshima. Mimi nakupenda sana babangu, lakini kitu ni najua hata wewe ningekuja kuelezea kabisa hili jambo, na vile ni rafiki yako ungeenda kwa mzee wa kijiji.
Na sasa likija la kukuja utalifanyaje?
Mtu kama ni mchawi ni mchawi bana, asemwe.
Ni mchawi una uhakika gani?
Sasa ni mambo ambayo nilishuhudia na macho kabisa, mtu yuko pale ayopotea kabisa. Sasa mimi nilikuwa
Ulimshuhudia wewe peke yako, huna mwenzio mwenye ulimshuhudia. Utatoa ushahidi gani kamili hapo mpaka watu wakuelewe?
kwa vile rafiki yako si mchawi baba.
Sijakwambia si mchawi wala ama ni mchawi, lakini uliofanya ulifanya makosa makubwa sana.
Kuchukua jukumu na kuenda kwa mzee wa mtaa na kwenda kueleza ujinga wako wenye umeuona, unaenda kueleza mzee wa mtaa. Mimi ulikuwa huwezi nieleza. Si ungekuja kwanza ukanambia baba kuna hivi na hivi na hivi, tukaangalia vile tutafanya. Wewe unajitolea, wewe unaenda kwa mzee wa mtaa. Eh? Yale kule yakikoseka kule wewe utaweza kuya nani haya maneno? Ama unaona tu mtu kumuita mchawi ni kazi rahisi? Eh? Ama hujui hili neno linaweza kukufunga? Wakati mwingine tumia akili. Tena utumia akili sana. La sivyo utakuja kula makofi hapa. Maana naona wewe akili yako sasa inaenda kwenda kabisa kwanza.
Hivi mama, nikuulize, hapa kijijini una ugomvi na nani?
Ugomvi?
Ndiyo. Mama, kama una ugomvi na mtu fikiria ili tujue.
Mbona sina ugomvi na mtu mimi?
Hebu fikiria vizuri mama. Hapa kijijini hapa hakuna mtu uliyokazana naye?
Mrive ndo amekwambia?
Ndiyo.
Mrive. Nani nilikwazana naye hapa mimi? Awe ni huyu mzee Simba?
Mama, mzee Simba.
We, sijataja mtu hapa mimi.
Alafu mama, huyu kijana Mrive alikuwa ameniambia umtafute.
Nimtafute Mrive?
Ndiyo mama.
Jamani. Maneno gani hayo? Ni sawa. Nitamtafuta huyo Mrive. Sawa.
Furaha. Vipi?
Poa poa.
Sijui kusalimia mambo, sijui kusalimia shikamoo.
Venye utaona ni sawa, wewe nisalimie.
Mambo.
Poa poa.
Angalia mazee, mimi na kitu cha nisumbua akili yangu kabisa.
Kitu gani hicho?
Nilimekutana na shangazi yangu hapa chini. Na maneno shangazi yenye ameniambia, hata ogopi Mungu.
Haya, amekwambiaje?
Nani huyo?
Huyo shangazi yako.
Sijaongea kuhusu shangazi.
Umeongea kuhusu shangazi yako. Umeniambia umekutana na shangazi yako hapo chini muda si mrefu.
Mimi nimekuita nikwambie hivi.
Unaambia nini?
Nasikia njaa bana. Umepika huko nyumbani?
Sasa maneno ya kupika yametokea na wapi hapo? Na umeniambia kwa umekutana na shangazi yako hapo chini, kuna maneno amekwambia unataka kuniambia. Ndio umenisimamisha hapa saa hii.
Mimi nasikia njaa, nilikuwa nakwambia mimi nasikia njaa bana.
Sasa wasikia njaa vipi wewe?
Nimekuona tu kama jirani nikwambia nasikia njaa.
Sasa umeniona kama jirani wakati umeniambia vizuri kwa kuna maneno ataka kuniambia na mimi nikasimama.
Mzee. Hivi una shida gani na mimi mzee?
Na kutafuta nini ili hali wewe ndio umenisimamisha?
Sasa mimi nashangaa huku kuna ngala kwingi kwa letwa na nini?
Wewe si pia ulikuwa unaniangalia wakati nikienda?
Mimi ni haki yangu sababu nakupisha njia kama mzee. Sasa wewe unageuka unaniangalia sana.
Nimekuangalia tu kama kawaida, kama kijana wale wengine.
Wewe mzee. Wewe mzee, kwanza mimi ile siku ile twapishana kule, uliniangalia hivyo hivyo.
Ndio kuangalia kuna tatizo.
Mimi nakushuku wewe mzee.
Unanishuku na lipi wewe? Wajua nyinyi vijana wa siku hizi mko na kiherehere. Hii kiherehere yako hata kukosa bibi, hiyo ni mwanzo tu. Hivi visigino unavyotembea navyo, kuna siku utavikosa kwako mguuni.
Mimi bado nilikuwa nakwambia mimi nasikia njaa. Kama una chakula wewe nisaidie mimi nile, niende home sababu nimechelewa, sijui kama huko nyumbani kumepikwa.
Sasa mambo ya njaa na mambo ya shangazi yako yana uhusiano gani?
Oh, sawa bana. Kama hakuna mimi nitaenda nyumbani.
Sasa kunisimamisha kote huko ilikuwa wananiambia mambo ya kuwa wasikia njaa.
Kwani vibaya bana?
Eh?
Kwani vibaya?
Sasa fanya hivi, siku nyingine ukiniona napita mwenyewe na haraka zangu, usinisimamishe kabisa. Sawa?
Sijapenda kabisa, sitaki.
Kwa hivyo huwezi nipa chakula?
Ah, sitaki kabisa.
Huwezi nipa chakula?
Ah.
Ah, sawa bana.
Kwa hiyo ina maana kwenda kataliwa mimi kule wewe kulichangia, si ndio?
Mimi sijakwambia kwamba mimi nimechangia. Wewe ndio umesema kwamba mimi nimechangia.
Ndo maana basi. Wewe mzee, hapa zile chuchuchuchu unazosikia hapa mtaani, wewe ni kweli.
Hizo zote wewe ndio unakuja nazo, mimi siko nazo kichwani kwangu.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Mambo ya uchawi wewe ndio unajua. Kwanza wewe wajua uchawi nini wewe? Wewe unajua uchawi nini?
Kwa maneno yako yanadhihirisha.
Yanadhihirisha kivipi kwamba mimi nishakuroga siku moja?
Sasa mbona tishote nikata kisigino?
Sasa wewe endelea kufuatafuata mambo yangu, hata vitu vingine vya muhimu mwilini mwako utakuja kuvikosa, ndio ujue mimi ni mzee Simba.
Mimi mzee sina maneno na wewe. Mwenyezi Mungu aliye juu.
Wewe ndio umeanzisha.
Mungu aliye juu atanilipia.
Hata huyo Mungu mimi namjua yeye pia kwamba yuko.
Wewe uzee wako waisha vibaya mzee.
Mimi nitaendelea kuwa mzee vile vile, na wewe utakaa pale pale ukiwa hata vitu vingine huna mwilini.
Jamani Shedi, watu kapi jua kali hili? Hata usiyepumzika angalau.
Ah, sasa hata Nuru anichekesha. Wewe wako kwenye jua watoka huku. Na tena waniuliza mimi natoka wapi? Mbona ujihurumie wewe?
Sasa si mimi ni mwanamke, pengine nimeenda kuni.
Ah, haya sawa bana. Nilikuwa naenda hivi. Lakini hapa kuna kitu kinanisumbua, hata afadhali hivi nimekutana na wewe.
Kitu gani?
Nilikutana na shangazi yangu. Na maneno shangazi ananiambia ndio inatatiza watu hapa mtaani.
Maneno yanasumbua watu.
Ona shangazi yangu.
Ah. Pendo. Pendo.
Ah, niambie.
Poa vipi?
Poa.
Mbona?
Mbona nini?
Uko peke yako unachorochora chini na kuita usikii, unawaza.
Ah, sana hata usijali. Mimi hata napumzika, tunapunga upepo.
Ah, wewe acha masiara bana. Kupumzika gani huku peke yako? Njia hii yote uko peke yako?
Niko sawa mimi Hasani kweli.
Pendo uko sawa. Hebu niambie wasumbuliwa na nini?
Kusumbuliwa na nini kivipi Hasani?
Yaani peke yako njiani kabisa, peke yako chorochora chini tena unasema uko sawa.
Sasa waona hata napunga upepo.
Hata kama lakini hivyo ulivyo wewe hauko sawa.
Alafu mwanzo Hasani. Ngoja. Vipi kuhusu ile harusi yako?
Karibu, karibu.
Heshima yako.
Karibu Simba.
Asante.
Ah, Simba nimekuita hapa.
Naam.
Kwa jambo moja tu.
Ndio, ndio.
Hizi kazi zetu naona zinakuwa na mushkil sasa hivi, kuna hali ambazo mimi sizipendi. Wewe unaonaje tukaongeza ongeza wenzetu?
Hilo itakuwa ni jambo mzuri sana.
Sasa vipi kuhusu yule rafiki yako?
Rafiki yangu.
Yule rafiki yako sana.
Harusi kweli, harusi mimi nilienda na mjomba. Kufika kule bana kibao kikageuka.
We? Kugeuka kivipi ama ulipa bibi wawili?
Heri ningepewa bibi wawili ningeondoka nao. Sikupata hata mmoja. Na kufika pale Salama alidai kuwa hanijui.
Wacha.
Na wala hatukuongea chochote.
Hana makubwa. Pole mwenzangu.
Hao ndio alinikuta mwenzangu. Lakini na wewe naona uko karibu kukipata kile nilichopitia mimi.
Wamaanisha nini?
Ama mamako ameanza vile vitimbi vyake.
Kwa hiyo kuhusu mamangu pia wajua?
Sio mamako peke yake. Yaani mamako wewe na mzee Simba. Njia ni hii moja.
Nani?
Nani?
Si umesema shangazi yako kuna maneno anakuambia anasumbua watu mtaani.
We, sijaongea mambo ya shangazi mimi.
Jamani Shedi. Sasa hivi wewe unatoka kuliongea hapa. Ama tuko watatu ambaye mimi simuoni wewe watatu.
Wewe shika shughuli yako, sababu wasichana hapa mtaani nyinyi mna tabia ya kuongea kuhusu shangazi yangu. Mimi sijaongea nawe kuhusu shangazi.
Ala.
Hebu shuka shughuli zako, hebu nipishe.
Haya, pita wewe.
Tusikosane bure bana.
Shangazi, shangazi, shangazi.
Wazimu kweli.
Ah, baba Kihamisi.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Mi naona kidogo ungefanya mambo yako ukamshirikisha katika mambo yetu.
Hilo halina shida kabisa. Kwa hilo hapo halina tatizo.
Naam.
Niachie mimi.
Sasa wewe lifanyie kazi hilo jambo.
Ndio.
Alafu utaniambia, kwa sababu hii hali naona inazidi kuwa sio nzuri.
Sawa mkuu.
Mambo yanakulemea Simba wewe.
Kweli kabisa, yamenikulia mengi na ni magumu. Lazima niwe na msaidizi mwenzangu.
Sawa, ni hayo tu ndio nilikuwa nakuitia.
Haya, sawa, nimekuelewa mkuu.
Haya, uwe na wakati mwema.
Hata wewe pia.
Mungu wangu. We.
Lakini unapopatwa na jambo kama hili, unatafuta ushauri kwa wenzako, unasaidiwa. Sasa mimi nataka nikuelekeze kwa mtu mwenye ataweza kukusaidia wewe.
Mtu yupi huyo?
Huyu Mrive.
Huyu mzee Mrive?
Huyo Mrive. Wewe muone Mrive. Na imani tatizo lako litakuwa limefika mwisho.
We. Sawa, asante pia kwa kunielekeza kwake.
Mimi basi wacha kwenda kwa shughuli zangu naenda hivyo.
Sawa, hata mimi niko hapa tu lakini
usiwaze mama, usiwaze na si mambo ya kuwaza hayo, hata ujiumize kichwa. Changamka basi.
Sawa.
Mrive.
Naam.
Jambo.
Jambo, sijui wewe huko na utokako.
Kwema tu.
Naona ndio umefika.
Ndio. Nimesikia mwito wako.
Niambie shule ya nyumbani. Ilishakamilika?
Imeisha.
Ilishaisha vipi?
Hata sijui nikueleze vipi.
Kuisha kwa mara nyingi kuna kuisha kiutaratibu, kivizuri, ama na hata kukoseka pia kawa ndio imeisha.
Ujue iliisha tu.
Shughuli hiyo kilichofanya isifanyike sababu ni wewe.
Mimi ndo chanzo?
Ndio.
Kivipi?
Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Sina marefu sana. Natumai mwanao ameshakuja kukuelezea kila kitu.
Ndio.
Labda nikuulize kitu kimoja.
Uliza.
Hapa mtaani hapa ama hapa kijijini ushaifanya ugomvi na mtu yote?
Nilikutana na Furaha. Je, nilikuwa nataka kumwambia shangazi, tumekutana naye akaniambia ni mchawi. Na ule mama tulifanya kukosana kabisa. Hata sijui kama tukikutana ataniongelesha. Hai? Nimekutana siko sawa. Ni kama nina matatizo. Mama shangazi aliniroga. Unajua shangazi yeye ndo anasumbua sumbua watu. Munta, ngoja mwanzo sio. Uko hapa. Shangazi ni aliongea. Watu wawili nakosana nao.
Ah, siko sawa. Shangazi alinishika na hapa hakuna kitu chenye hakiko. Nguo yangu iko sawa. Najua watu ama alichukua kitu kwangu, itakuwa ni uzi. Nguo yangu iko sawa, uzi hapa huko, hakuna mahali imetoka. Saa hii wacha nipumzike jua, alafu sasa nikitoka hapa mwenye nitakutana naye wa hapa mtaa namwambia shangazi alikiri, alisema yeye mwenye na kinywa chake ni mchawi. Alafu kila nikitaka kuambia mtu nakorogeka, naenda mwambie sasa, walai bilai, natoka hapa nikamwambie mwenye nitakutana naye lazima nimwambie. Wacha nipumzike hapa kidogo. Sasa acha nijinyoshe bana. Lakini shangazi yangu anaweza niroga kweli? Yaani aroge watu mtaani pia mimi ameroga. Nani? Hebu mwanzo nipumzike ninyamaze.
Ugomvi?
Ndio.
Ndio. Kuna ugomvi.
Na ni nani huyo mtu?
Kuna ugomvi na mzee Simba, alinitongoza na nikamkataa.
Oh. Basi huyo huyo ndio mwenye kuyafanya haya mambo.
Eh? Acha masiara.
Si masiara mama, nakwambia tu ukweli. Nadhani kuna siku nilikuja mkaona kuna kitendo kimefanyika pale nyumbani.
Ndiyo, kuna siku yule mwanangu aliniita, mama naona kitu, mama naona kitu. Sasa sikujua mimi ni kitu gani. Mimi sikuwa nakiona kile kitu. Sasa siwezi jua kama alikuwa yuona kitu gani.
Ile haikuwa kitu wala haikuwa kidude. Ile lilikuwa guruneti.
Guruneti? Ndio namaanisha nini?
Yaani ile ni dawa uliotupiwa wewe mama. Yaani kwa heri zako zote ama mambo yako yote ambayo unataka kufanya yafanikiwe, wewe huwezi.
Eh?
Ile ilirushwa wewe kukuvuruga mambo yako, kuvuruga mambo yako yote. Na huyo mzee Simba ndio mwenye kuyaleta.
Mimi pako na kitu cha nitatiza akili.
Kitu gani hiyo?
Nimekutana na shangazi yangu pale.
Shangazi yako?
Shangazi. Hebu. Ah, we. Wasemaje?
Waniuliza mimi jana?
Kwani mimi nimekuongelesha?
Ala. Wewe umenisalimia vizuri wewe. Kaniambia kuna kitu atakuniambia.
Mimi nimekusalimia?
Ai, tena akili yako iko sawa kweli?
Ah, we. Wewe unasimama mbele yangu, sasa hivi unasema sijui ni mimi nimekusimamisha saa ngapi wewe?
Na ulijuaje wewe? Mbona wanishangaza mimi?
Si eti nilijuaje? Mimi na uwezo wa kuona mbali. Yaani mimi ni kabiro ya mbali. Yaani hapa mtaani ama hapa kijijini pote hapa hakuna kitu kinachoendelea na mimi nisione ama mimi nisijue.
Wewe.
Nimekuita ili nikupe dawa. Na kama unavyoniona nilikuwa kuna hii fimbo iliyonyoka hii. Nitengeze dawa, na hata wapo watu wengine walikuwa watakuja kuchukua. Ila wewe yako tayari ipo, nimeshatengeza. Dawa yenyewe mama ndio hii. Hii chupa unaiona hii. Hii ni dawa iliyotengezwa na fimbo iliyonyoka kama kabiro ya mrive. Naomba nikupatie hii dawa. Ukifika kwa nyumba, shika mwanza. Hiyo dawa ukifika kwa nyumba utamwaga mwaga. Halafu nyingine utakuwa unajipaka wakati utakapokuwa unatoka na kwenda na shughuli zako.
Na yule mtoto unampaka?
Mtoto si lazima. Mimi nimekupa hiyo dawa kwa ajili ya jambo moja, kwa sababu wewe ndio kichwa wa ile familia.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, haya ni sawa sawa.
Nani amekuja? Wewe si umenisalimia na ukaniambia kuna shangazi yako sijui ana nini na nini na nini. Alafu sasa hivi unarudi wewe.
Mimi nimeongea kuhusu shangazi yangu.
Aya, tena akili yako iko sawa. Akili yako iko sawa.
Sasa mzee ukisema mambo ya akili sasa ni kamba. Sababu mimi sijakusimamisha. Mimi kwani mimi akili zangu sijakusimamisha, niko sawa kabisa na sijakusimamisha.
Sasa kama wewe uko sawa, mbona unisimamishe na utake kunieleza kitu alafu ukwame? Nini mbaya?
We, hebu upita bana mzee. Wewe ni toka mbele yangu. Nipishe. Wewe nisimamishe, una cha kusema. Mimi hakuna chochote nataka kukwambia. Wewe anza kuniambia na
Hivyo vyenye mnakula hivyo, wacheni. Itawaumiza sana. Yaani wewe useme mwenyewe alafu sasa hii. Ah, kweli vijana mmeharibika. Haya.